Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kutoka hapa bungeni jijini Dodoma kwenye viunga vya bunge leo mara baada ya kutangazwa kwa utaratibu mpya wa tozo ambao serikali sasa inaenda kufanyia kazi. Mwananchi Digital imezungumza na baadhi ya waheshimiwa wabunge pengine kupata maoni yao juu hasa ya hichi ambacho kimefanyika hapa, na hebu ufahamu hasa kutoka kwa waheshimiwa wabunge kuhusiana na hili ambalo wao wanalizungumza kuhusiana na swala zima la tozo.
Asante. Naitwa Esther Nicholas Matiko, ni mbunge. Ya, tumeona leo serikali imetoa kauli kuhusiana na tozo mbalimbali, ambapo tumeona kwamba kwanza imeonyesha umuhimu wa tozo zile ambazo zimesaidia katika miradi ya maendeleo mingi tu ametaja pale, kuweza kuongeza mikopo ya elimu ya juu ili watoto wetu waweze kupata mikopo na wajiendeleze, lakini pia zile kaya maskini, lakini pia tumeona miundombinu ya afya wameainisha pale zaidi ya bilioni 145 zinaenda kwenye afya, zingine zikaenda kwenye TARURA na zingine zikawa zimeenda kwenye madarasa. Lakini pia tumeona kwa mwaka huu wa fedha tozo ambazo kwa zimeelekezwa zilikuwa zimetarget kuhakikisha kwamba fedha za mkopo mwaka jana zingine zilizopokea kutoka IMF ziliweza kwenda kwenye ujenzi wa madarasa, VETA na kwingineko. Lakini this time kwa wamejielekeza kwamba zisiende huko, ile wazipeleke kwenye kilimo, shughuli za uzalishaji, kwenye kilimo, uvuvi, ufugaji na kwa machinga. Kwa hiyo tozo elekezi ambazo zimepigiwa kelele sana na wananchi na hatimaye serikali imefanya adjustment leo. Tumeona kwa mfano mathalan tozo ya miamala ilikuwa imepunguzwa kutoka kwa asilimia 30 tena ikaja kwa asilimia 70, ikashuka mpaka kutoka 10,000 ikashuka mpaka 7,000, 7,000 ikaenda 4,000. Lakini wameeleza pia kwamba wanaenda kufanya adjustment zaidi kati ya asilimia 10 mpaka 50 kulingana na kiwango cha miamala. Kwa hiyo itaenda kutoa unafuu chini zaidi. Lakini pia tumeona zile ambazo kwa wanasema kuna double taxation, kwamba kuna kutozwa kodi mara mbili mbili, ambapo kwa tunaona kama umetoa fedha kwenye benki kwenda kwenye simu, simu kwenda kwenye benki unakatwa, au benki kwa benki, benki kwenda kwenye benki nyingine. Hizo zote sasa hivi serikali imesema imeziondoa. Kwa hiyo zitaenda kutoa unafuu mkubwa sana na kupunguza kile kilio ambacho kilikuwepo mwanzoni. Mimi ni rai yangu tu, tunashukuru kwa hili. Rai yangu tu kwa mbeleni basi serikali iweze kufanya tafiti ya kina kwenye hizi vyanzo vya mapato ambavyo tunaenda kuvianzisha kila mwaka wa fedha, ili wanavyovileta basi tukishavipitisha kama bunge tukachakata na kupitisha, tunaamini kwamba ni vyanzo vikuu ambavyo havitakuja tena kubadilishwa baada ya outcry ya wananchi. Tutaona pia kwenye miamala ya simu mwaka jana tulivyopitisha mwaka wa fedha 2021/22, baadaye ilipiga kelele ikaja kubadilishwa kwa kiwango kikubwa sana. Tumeona tena hii ya miamala ya kielektroniki, kwa maana kuongeza hii ya benki na nini, imepigiwa kelele tena imerudishwa. Kwa hiyo wafanye tafiti ya kina kuona kwamba sawa, lazima wananchi wanaweza kuwa na resist, lakini isiwe kwa kiwango kikubwa hivi. Kwa mfano miamala ya simu sasa hivi kinavyozidi kupunguza itashuka, watakuwa wamepunguza kwa zaidi ya asilimia 80 hivi. Ina maana ukifanya tafiti ya kina unaweza ukajikuta una adjust kwa asilimia kama 20 au 30. Sasa hivi ni mapato mengi sana yanaenda kupunguka pale. Amesema kwamba anaelekeza kuweza kupunguza matumizi mengineyo kwa maana OC. Sasa ni kwa kiwango gani itaenda kuwa ya kiuhalisia kuweza kucounter hii kodi ambayo imeondolewa kubwa? Ni kitu ambacho kwa kweli kama watakuwa wamepunguza hayo matumizi, kama walikuwa nayo mengi anasa hivyo wakaenda kuyapunguza, tutashukuru zaidi. Kwa mimi kwa hatua ya kwanza na ya awali nipongeze serikali na hakikishe kwamba zile fedha za maendeleo ambazo tuliallocate haziendi kusheki. Yaani miradi ya maendeleo yote ambayo tulipitisha ihakikishe kwamba inaenda kama ambavyo imepitishwa mwanzo. Yeah. Kwa hiyo utaenda kumeji utakata pale. Kwa hiyo tumeona baada ya kupendekeza mapendekezo haya ya kufuta tozo mbalimbali za kibenki kwenda simu, simu kwenda benki na ile mingine miamala ya simu peke yake, serikali imependekeza kwamba, imeelekeza in fact kwamba wahusika wahakikishe kwamba wanapunguza matumizi yote ya anasa, ikiwepo misafara, ikiwepo matumizi mengine madogo ambayo kwa hayana tija, naweza nikasema, kwa sababu kusema ni anasa maana ambayo hayana tija. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo imenipa wasiwasi kwamba haina uhalisia, maana ukiangalia ukifanya ma calculations, hii tozo ambazo tumeziondoa ni nyingi sana, ni billions of money. Sasa isiye ikapelekea kutetereka kwa miradi ya maendeleo. Ni jambo jema kama kwa kuna matumizi yote ya anasa, misafara na the like kama walivyosema kweli ipunguzwe. Lakini sasa kama haitafikia fedha ambazo tumeziondoa, Serikali iangalie mbadala wa kuweza kufidia hizi fedha ambazo zimeondolewa ili tusiweze kuteteleka kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Natambua kuna mid year review ya budget. Kama kutawezekana basi waweze kuleta tuweze kuona alternative source ambazo tutaweza kwenda kusaidia budget kama hii pengo ile ambayo tumeondoa liweze kuzibika na miradi ya maendeleo iweze kutekelezeka kama kawaida.
Mimi naitwa Subira Mgalu, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, lakini mjumbe wa kamati ya bajeti ya Bunge. Kwa taarifa ya leo ambayo imewasilishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, tumeipokea na ilitarajiwa kutokana na maelekezo ya Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali yake, lakini pia kutokana na hata taarifa ya awali kabisa aliyoitoa Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati kulikuwa na maoni mengi sasa wananchi ya kulalamikia itozo. Lakini ninaposema leo ni tumeipokea taarifa na kuipongeza, pengine kuna watu wataweza kushangaa kwamba ni nyinyi wabunge ambao mlikubaliana na mapendekezo haya, lakini leo pia mnakubaliana na mapendekezo haya. Taarifa ambayo imewasilishwa bungeni, kama kweli Watanzania mmeifuatilia, mtaona sababu za msingi ambazo zilipelekea pengine serikali kuanzisha chanzo cha tozo. Na kwa maelezo yake mliona alisema kwa ajili ya kuhudumia huduma za jamii, ila mapato yale ya kawaida ya vyanzo vya kawaida igaramie miradi ya maendeleo. Mimi nataka kusema kwamba serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani kulikuwa na miradi ya kimkakati, ilikuwa hatua za awali, ilikuwa imeanza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni katika serikali hii ya awamu ya sita ndio ambayo pesa nyingi itatumia kutekeleza ile miradi. Na naomba Tanzania wafahamu hii bajeti inavyotengenezwa na kupitishwa ni cash budget, sio kwamba kutakuwa na vyanzo. Kwa hiyo bajeti kinakusanywa zinatumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na vyanzo mbalimbali. Wakati mimi binafsi niliposhawishika pamoja na kamati, tuliletewa taarifa kwamba wakati tozo tunaomba tupitishe tozo ya miamala, awali kabisa tuliambiwa uhitaji mkubwa wa vituo vya afya. Nchi yetu ina kata 3926, kata pekee zilizokuwa na vituo vya afya ni 628. Ina maana pia sera yetu ya afya 2007 haitekelezeki kwa sababu inataka kila kata iwe na kituo cha afya. Kwa hiyo kuja na wazo kwamba sasa hebu tujikite kwenye tarafa zote tukamilishe tarafa 207 ambavyo havikuwa na vituo vya afya kwa ajili ya tozo. Mimi naona ni ukombozi. Kwa hiyo mimi nataka Watanzania pamoja na punguzo, pamoja na kuondolewa kwa tozo, kwanza mimi nataka kusema kwa wale ambao tumetoa tozo kwenye miamala, tuone kwamba tumefanya jambo la msingi, kwa sababu sasa nchi yetu tarafa zote zina vituo vya afya ambavyo vimejengwa 234. Kwa hiyo kwa zile kata ambazo hazina vituo vya afya watakwenda ngazi ya tarafa. Kwa wananchi ambao kwa kweli wako vijijini wataelewa nini na ambacho mimi ninasema kwamba tozo pamoja kwamba zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa, lakini imeweka alama kwa mara ya kwanza katika nchi yetu kwa kipindi cha miezi 18 kujenga vituo vya afya 234. Awamu ya tano ilijenga vituo 487 ambao wastani wa vituo kama 78 kila mwaka. Lakini kwa awamu ya sita kwa mara ya kwanza kwa tozo ya uzalendo. Kwa hiyo hii hatua mimi naiunga mkono, lakini nataka niseme kwamba sisi sasa kama wabunge jukumu lililobaki kupitia kamati ya bajeti ni kuhakikisha serikali inatembea na maneno yake, maana kwenye kubana matumizi, kwa sababu punguzo la leo inakwenda kupunguza bajeti ambayo ilipangwa kwenye miradi mahususi, na tunaishukuru serikali iliposema miradi ya maendeleo itaendelea kutekelezwa, ila ili nakisi wataikava kupitia kubana matumizi. Kwa mimi niiombe serikali hili waliishi kubana matumizi, waliishi kwa vitendo, ili basi miradi mingine iendelee kutekelezwa. Kwa hiyo tunaipokea hii hatua, lakini kwa kweli kulikuwa na kila sababu na wenyewe wameona yako mambo ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza, ongezeko la zaidi ya bilioni 700 kwa bajeti ya kilimo, ongezeko la zaidi ya bilioni 100 kwa bajeti ya mifugo na uvuvi. Kwa hiyo naiona dhamira ya serikali ya kujielekeza kwenye shughuli za kiuchumi, kuchochea uchumi, kutoa ajira ambao itazalisha kodi, itazalisha mapato kwa serikali, lakini hizi huduma za jamii zitumike vyanzo vingine. Kupanga ni kuchagua. Tunaipongeza serikali kwa hatua hii. Basi Tanzania tuone sasa mabadiliko na kwamba yule ule mzunguko wa fedha uongezeke, lakini kwa kweli tuone kwamba dhamira ilikuwa njema, na hoja mnayosema kwa nini wa zamani ilikuwa inatekelezwa.
Hiyo miradi bila chanzo hiki cha tozo, tuamini kwamba serikali gharama za matumizi ya serikali inaongezeka, lakini matumizi makubwa ya serikali ni kulipa deni la taifa na mishahara. Kwa hiyo tukiongeza ajira, ndio kama nilivyosema, kupanga ni kuchagua. Tunalalamika ajira, watumishi wachache wa elimu, watumishi wachache sekta ya afya. Serikali inapoajiri inajiongezea gharama kwenye wage bill. Kwa hiyo utegemee kwamba inapoongezea gharama kwenye wage bill lazima kutakuwa na chanzo mbadala cha kuongeza hiyo gharama. Asanteni sana, nashukuru.
Asante sana. Kuna swali?
Haya, mimi naitwa Salome Makamba, ni mbunge wa viti maalum natokea Shinyanga. Kwa kweli nasema naipongeza serikali kwa kusikiliza kilio cha Watanzania wengi. Wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Imekuwa swala la tozo limekuwa ni kero, imekuwa ni changamoto kubwa na wameleta kauli ya serikali ni kwamba wamerekebisha, wamefuta tozo hasa zile za miamala ya simu kwenda benki na benki, na kama alivyotaja Mheshimiwa Waziri. Jambo kubwa ambalo mimi nataka niendelee kuishauri serikali, hiyo tarehe 1 Oktoba ambapo kauli ya waziri itaanza kufanya kazi ni mbali sana. Pesa ambazo zinapotea kwa siku ambazo wananchi wanachanga zaidi ya mara tatu mara nne. Ukitoa hela kwenye simu ukipeleka benki unatozwa, ukitoa benki kurudisha kwenye simu unatozwa, ni pesa nyingi sana. Serikali imekiri kwamba ilifanya makosa, bunge limekubali kwamba hilo swala lazima lirekebishwe, kwa hiyo lirekebishwe mara moja. Na ziko sheria nyingi sana ambazo zinatungwa na utekelezaji wake au matamko mengi au maagizo serikali wanasema itatekelezwa mara moja. Kama tumeona kuna changamoto, basi utekelezaji wa kutatua changamoto hiyo ufanyike mara moja na sio kutusubiri mpaka Oktoba mosi.
Pengine mheshimiwa, tulikuwa tunashuhudia zinakuja, ilipigiwa kelele hapa bungeni likaja. Sasa wito wako kwa serikali ni nini? Pengine wakati ambapo anakuja kwenye hivi vyanzo vya mapato sasa, pamoja na hivi vyanzo ambavyo imekuwa ikichukua tozo, wito wako kwa ujumla ni nini?
Nadhani sio tu vyanzo vya mapato, tuongelee tu sheria zote kwa ujumla ambazo zinakwenda kutekelezwa kwa wananchi. Mimi wito wangu kwa serikali, hakuna jambo ambalo ni la dharura kwa kiasi hicho kwenye mambo mengi ambayo tunayapitisha bungeni. Hakuna sababu kubwa sana kwenye mambo ambayo yanagusa watu, uchumi wa watu, maisha ya watu, kuyaleta kwa haraka bila kuyafanyia utafiti wa kina. Kwa wito wangu kwa serikali, tupunguze hivi vitu vya haraka haraka, tupate muda wa kufanya utafiti, tupate muda wa kutafakari kwa makini, tupitishe sheria, kwa sababu mwisho wa siku jambo dogo tu linaweza likaleta taharuki, jambo dogo linaweza likaleta matatizo makubwa kwenye jamii. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali tu tupate muda wa kutosha wa kufanya tafiti na kutunga sheria ambazo ni rafiki kwa wananchi na ni rafiki pia kwa serikali, kwa maana serikali ipate mapato, serikali iweze kuendesha nchi, lakini pia wananchi waweze kuona raha ya kuishi katika nchi yao.
Juu ya kuondoa hizo tozo ambazo zimelalamikiwa. Hii inatupa fundisho kama bunge tuliofanya maamuzi hivi karibuni kwamba kabla hatujafanya maamuzi yoyote lazima tufanye tafiti za kina kama maamuzi hayo yatakwenda kuwa na athari kwa wananchi. Kwa sababu kama tunatoka kwa wananchi tunafanya mikutano kabla ya kuja kwenye bunge la bajeti, tunajua hali halisi ya maisha ya Watanzania. Kwa sababu yawezekana nia ilikuwa njema, lakini ilikuwa njema kwa wakati gani? Maisha ya Watanzania sasa hivi ni magumu sana. Kwenda kuweka tozo ambao unakwenda kumgusa mpaka mama aliyeuza mahindi anamtumia mtoto wake fedha ya ada, unakwenda kumwangamiza kabisa. Kwa hiyo kuna haja sasa, pamoja na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimepelekea tamko la leo, mimi naamini hakuna jambo linakuja bungeni halijapita kwenye chama. Kwa umakini ambao unatakiwa uongezwe kwenye Chama cha Mapinduzi kabla jambo halijaletwa, na sisi wabunge, hasa kwa wabunge ambao ni wengi wanaofanya maamuzi, kuna haja sasa, hata kama kuna jambo tunaona lina nia njema, tufanye tafiti za kina kama jambo hilo halina athari kwa wananchi kabla ya kulipitisha. Tumeona ni jambo zuri limefanyika leo, lakini hili linatufanya tuongeze umakini zaidi kama sehemu ya maamuzi.
Naitwa Condester Mundi Michael Sichala. Mimi ni mbunge wa jimbo la Momba kutokea mkoa wa Songwe kule lango la SADC. Kwanza kabisa nianze kwa kusema ninaipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Hassan Suluhu. Duniani popote jukumu la kwanza kabisa la serikali yoyote ni kuwatengenezea wananchi wake mazingira mazuri na rafiki ili kuendelea kuunga jitihada za serikali iliyoko madarakani kuhakikisha wanajenga nchi yao kwa pamoja. Swala la tozo lilionyesha kwamba ni jambo ambalo lilikuwa linawafanya wananchi wasiwe comfortable. Na hiyo uncomfortability ya wananchi ilitokana kulingana na situation ambazo tulikuwa tumezipitia katika kipindi cha miaka miwili mitatu, ambazo zilipelekea wananchi wenyewe uzalishaji wao ulikuwa chini. Jambo la kwanza kabisa ni jambo la uviko.
Uviko umetokea kuanzia mwaka 2019 hata mpaka sasa hivi ambapo tupo. Kwa hiyo kulipelekea nchi nyingi tu za Afrika ambazo zinategemea baadhi ya uzalishaji kutoka kwenye nchi zingine ambazo ni za kutegemeana. Sio kwamba inawezekana tu sisi wa Tanzania na Afrika ndio tuliathirika. Inawezekana hata wale wenzetu pia kule Ulaya waliathirika kwa sababu mipaka ilifungwa. Kwa ule mwingiliano ulipungua. Kwa ziko biashara nyingi na shughuli nyingi za watu mbalimbali ambazo zinategemeana, international trades zilikwama kwa namna hiyo. Kwa hata hichi kipindi ambacho serikali ilianzisha baadhi ya tozo kwenye mwaka 2020, 21 mpaka kufikia 2022 zilionekana kuwa ni kama kikwazo kwa wananchi kutokana na uzalishaji ulipungua kwenye baadhi ya shughuli za watu kutokana na janga la uviko. Lakini pia kwa sababu janga la uviko, kwa mfano kwa nchi yetu sisi, kilimo ni miongoni mwa shughuli ambayo Watanzania wengi wanafanya kwa asilimia kubwa ukilinganisha na shughuli zingine. Kwa hiyo uviko huu uliathiri kupelekea hata mbolea kupanda bei. Kwa kama mbolea zilipanda bei, tafsiri yake wakulima hawakulima vya kutosha. Kama wakulima hawakulima vya kutosha, maanake uzalishaji si ulikuwa chini. Ziko shughuli zingine ambazo tunazifanya ambazo zinategemea kilimo. Inawezekana kuna mapato TRA wanakusanya kupitia kilimo, lakini biashara zingine zinategemea shughuli za kilimo, au kuna watu wanaendesha shughuli, mashule na vitu vingine kutokana na mtaji ambao unatokana na kilimo. Lakini unaweza ukaona tena mwaka huu uliofuata msimu tuliokuwa na wa kilimo, mvua zilipungua. Kwa kama mvua zilipungua, sisi ni wakulima wakubwa. Mfano nikiongelea kwenye jimbo langu, sisi kwa asilimia 95 sisi ni wakulima. Kwa mwananchi anategemea akilima mazao atakayopata ndio yamsaidie kwenda hospitali, yamsaidie kusomesha watoto, yamsaidie kuendesha maisha yake kwa ujumla na shughuli zote ambazo mwananchi anazifanya. Kwa mazao ndo anachukua, ndo kama benki yake, ndo kama pesa yake. Sasa tafsiri yake kama mwananchi huyo hakupata kusevu, chakula chenyewe ni bei ghali. Sasa hata unapomwambia alipe hiyo tozo achangie kitu fulani kwa namna yote, atachangia kutoka wapi kama shughuli yake ni kilimo? Hapo nimejaribu kutolea mfano kwa wakulima. Lakini pia tuashumu ziko baadhi ya halmashauri, kwa mfano kule mkoani kwangu Songwe na sehemu zingine, wanategemea waendeshe shughuli zao kutoka kwenye shughuli za kilimo. Labda tufanye sisi tunalisha sana mchele kwenye sehemu mbalimbali. Sasa kama hatukuzalisha mchele wa kutosha, tulikausha. Yule mtu ambaye anategemea apaki mchele auze Kenya, akishauza Kenya apate hela nyingi, labda ndo alipe mkopo wake benki. So unaweza ukaona shughuli nyingi kwa kila mtu zilislow kutoka kwenye hiyo chain ambayo tunategemeana. Kwa hiyo inakuwa ngumu mwananchi huyu kuona kama hii tozo inamfavor. Kwa tuseme kwamba serikali imechukua hatua nzuri. Serikali lengo lake lilikuwa ni zuri sana kuhakikisha miradi ya maendeleo inafanya kazi, kwa sababu Watanzania sisi tutajenga Tanzania wetu sisi wenyewe, ndio pamoja na hizo tozo ambazo tulikuwa tunalipa. Lakini sasa kama mazingira ambayo tulionayo kwa sasa kutokana na majanga ambayo tumepitia katika kipindi cha miaka mitatu yalikuwa hayatu accommodate kulipa hizo tozo. Kwa hiyo ilikuwa ni haki yao wananchi kulalamika na kujisikia vibaya kuona hizi tozo hazi accommodate kulingana na kipindi tulichonacho. Na vitu kama hivi vimeshaanza kutafutia suluhisho. Mfano kipindi wakati corona inakuja 2019 na 20 kulikuwa hakuna chanjo. Kwa sasa hivi watu wamechanja, shughuli zinaendelea, mipaka imefunguka, watu wanafanya shughuli tofauti. Kwa hiyo situation hii haitadumu, itakuja na kupita. Kilimo, unaweza ukaona bajeti yetu ambayo tumepita, tumepandisha bajeti ya kilimo na serikali imeweka nguvu kwenye uzalishaji. Kwa kama itatokea hata mwaka unaokuja mvua zitasuasua, tutatumia alternative nyingine ya umwagiliaji. Kwa kilimo kitakuwa kitashika hata mko zile shughuli ambazo zinategemea kilimo, chain yote ambayo inahusiana na kilimo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba itafanya vizuri. Lakini sambamba na hilo, tutaendelea pia kukaa chini sisi kama wawakilishi, lakini na serikali kwa ujumla na wadau mbalimbali, lakini na Watanzania wenyewe, kwa sababu wakati mwingine hata mambo ambayo yanakuja tu ya miradi, wakati mwingine ni mawazo yao ambayo yanatoka kwa wananchi, wanatuagiza sisi bungeni tunakuja kuishauri serikali. Kwa mimi kwa upande wangu, maoni yangu naona ni hizi situation na majanga ambayo tulikuwa tumepata, lakini hayatakuwa ya kudumu, yatapita na tutapata namna nzuri nyingine ya kuona namna gani tena tutai revive hii miradi na tutaendelea nayo. Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.